Ya ahangaha rero turi muri site ya Kiwanja, ni muri rond-point ya Kiwanja, ngira ngo murimo murabona abamotari inyuma yanjye. Ahangaha ni ku muhanda, uyu muhanda urajya aho bita za Kanyabayonga, uyu nguyu urajya ku mupaka wa Uganda, naho uyu nguyu urajya mu mujyi wa Goma. Ahangaha rero ni muri site ya Kiwanja, ahuriye abarwandafone ndetse n'abo mu bwoko bw'Abandandi cyangwa Abanande. Mu by'ukuri batubwiye yuko babana neza. Impamvu umuntu nambaye agapfukamunwa ni uko mu by'ukuri ahangaha hari ivumbi ryinshi, dore ko uyu muhanda batubwiye ko uheruka mu 1972, ari bwo warimo kaburimbo, nyuma igenda ishwanyagurika. Magingo aya ngaya rero uwo muhanda ukaba warabaye igitaka wose, ntiwamenya ko wigeze kaburimbo. Bamwe mu baturage bo baravuga bati mu by'ukuri uyu muhanda ukozwe ahangaha twamera neza, ariko nanone bafite umuriro w'amashanyarazi, bafite amazi, buri kintu cyose baragifite. Kugeza magingo aya ngaya rero uyu yari umuyobozi w'iyi site, ngira ngo yatubwiye byinshi cyane. Icyo usabwa ni ugukora subscribe, ugakora share, ugakora like kugira ngo ujye wakira ibiganiro bya Bingwa bya buri munsi. Ari nako twamamaza gana kompanyi ya Lomemo Tours and Transport yanadufashije kugera muri aka gace, maze tugukodeshe imodoka zo mu bwoko butandukanye. Tubafitiye imodoka za V8, Toyota V8, Toyota Stexer, Toyota Van, tubafitiye za Hyundai z'ubwoko butandukanye ndetse na za modoka zitwara ba mukerarugendo za Safaris cars. Dutembereza ba mukerarugendo rero muri parike y'Ibirunga, parike y'Akagera, parike ya Nyungwe, parike ya Gishwati na Mukura ndetse n'ahandi hantu nyaburanga. Mu by'ukuri rero nanone Romemo igufitiye za aparitema hirya no hino mu gihugu, ari nako dukura abantu ku kibuga cy'indege cya Kanombe tubajyana mu mujyi wa Kigali mu bice bitandukanye. Reka tubashimire rero, ahangaha twari mu mujyi wa Kiwanja, aya masaha turi ku isaha ya saa hafi saa 12 zibura iminota 5. Murabona ukuntu activité ari nyinshi ahangaha, nta kibazo gihari, umutekano barawufite. Mu gihe mu mujyi wa Goma aya masaha mu by'ukuri abamotari bamaze gutaha, abaturage barimo barataha biruka bitewe n'umutekano mukeya. Ariko Kiwanja rwose murabona yuko amatara yatangiye kwaka, ariko abaturage baracyagenda, bafite muvoma ziracyakorwa, abacuruzi baracuruza. Mu by'ukuri murabona yuko nk'uko abaturage bakomeje kugenda babivuga, hari umutekano usesuye. Ikindi bafite na gahunda y'isuku, ku buryo mu mihanda yose bakora za sarongo cyangwa se umuganda mu Kinyarwanda. Icyo bivuze ni iki? Ni ukuvuga ngo nk'uko abaturage babivugaga, ahangaha hameze neza, nta kibazo gihari. Reka tubwire n'abumva ururimi rw'Igiswahili, hapa tuko mjini wa Kiwanja, teritwari ya Rutshuru, ni Kivu ya Kaskazini. Ni kusema hapa Kiwanja tuko saa 12 kasoro dakika 5, lakini unaona kwamba activities zinaendelea, watu wanaenda. Wakati hapa Kiwanja kuko usalama, Goma saa 11 kamili watu wanaanza kuwa biko na kimbia, wengine bamotari biko narudia mu manyumba zao, lakini Kiwanja kuko usalama wa kutosha. Ni kusema uongozi walituambia kwamba kuko watu ambao wanatoka Goma wanakuja hapa. Alituambia kama kwamba familia 50 tayari zimefika hapa Kiwanja juu ya usalama yenye iko hapa Kiwanja. Acha tuambie aseme kuja Kiwanja, kuja mweneo za M23 juu kuna usalama yoyote. Acha tuwashukuru nyinyi zote ambayo mlikuwa natufuatilia hapa kwenye Bingwa News TV. Mama, habari?
Mzuri papa. Ndio.
Tunakuona uko hapa, unatoka wapi?
Mimi natokea kushamba.
Jina lako ni nani?
Mie njo bana nita mama Message, mama Zakari. Ndio.
Nadhani hapa ni wapi?
Hapa ni kunani ko.
Mwanzo ya Katemba.
Katemba, Katemba ni Kiwanja ni Rutshuru?
Ni Kiwanja. Ndio.
Unatoka mshamba?
Ndio, mimi natokea kushamba.
Mwai masiku tunajua kama huko kulikuwa vita ya M23 na gouvernement na FARDC.
Ndio.
Munaisha ye mbele mlikuwa munaisha ye?
Bo, kwa leo kabisa ni sawa juu tulilima maragi tukapalilia bien na kuvuna tumevuna, vraiment hakuna hata shida yoyote huku ngambo yetu Katemba, peut-être akose fasi zengine, lakini shie huku kwetu Katemba vraiment hakuna shida yoyote. Ndio.
Kuna kuko ma communauté internationale na gouvernement wanaanza sema seme mnaishi mubaya ase amona soin medical na wengine, ile ni ukweli?
Ah, hapana, hakuna shida, mimi siaona hata shida yoyote. Ndio. Kwangu mie kabisa ni sawa. Ndio.
Uko na watoto ngapi?
Niko na watoto kenda.
Kenda wote?
Ndio.
Unaweza kuwashibisha chakula?
Niko na kenda kabisa.
Bafie ngapi, garçon ngapi?
Niko na bafie batano na bagarso baine. Ndio.
Manake ni wakubwa?
Ndio, ni bakubwa, bamoya biko Goma ku masomo ku université, na bengine biko hapa ku secondaire, na mwingine na bengine baloko biko ku primaire.
Tuambie kuhusu maisha ya kila siku.
Maisha leo iko tu basi ni kuikamata tu vile basi, juu tuko tunaona tunapata ule bumaragi basi tunapata na kamwili tunasagisha basi watoto wanakula vile, lakini tu shida yenye tuko nayo tu ni kungamba watoto kubalipia masomo, ile tu ndio shida yenye natutatiza sana.
Ndiyo. Ndiyo.
Surtout wale beko ku université Goma, tuko tunakosa kama batamaliza masomo namna gani. Njo ile shida tuko nayo basi, me tunaishi tu bien, tuko tunakula ile imaragi, tunakula na ile kabugali, basi tunashukuru tu Mungu.
Mbele mlikuwa na churuza?
Mimi nilikuwa na sichuru zake na mimi na ni kulima tu, na bababu alikuwa atumikaka, lakini kwa leo hatumike tena.
Frank ulikuwa unazitosha wapi za kupigia maisha? Jua nini natumika?
Mbo yeye alikuwa kana iko gardien la, sasa ba gardien habatumikaki tena leo.
Okay.
Ndio.
Garde park?
Na hapana, alikuwa gardien ku hapa kunani ku Kadeko.
Ukadeko.
Kadeko ya Kiwanja.
Gardien ni mtu gani? Mimi sijui.
Abe
Gardien ni kazi gani?
Sicho kama mimi naweza sema abe banavalaka tenue ya saa ya bapolisie bakaka sécurité, ndio.
Ah, alikuwa security ndio. Maana yake ni kusema abatumikie tena?
Kwa leo hawatumike tena, na iko naenda tu kushamba. Kwa leo hatumike kabisa. Ndio.
Unatoka mshamba yako
Nikawe nani ni shamba ya plantation.
Ya plantation.
Ndio.
Banani wenyewe waliwapatiaka?
Bo nani hao watu ya nani ya Ngezayo.
Ngezayo? Wenyewe waliwapatiaka.
Njo mwalitupatiaka.
Nadhani kutafuta chakula hakuna shida. Kuhusu nani kwenda kujitunjisha.
Kudawa.
Ndiyo.
Kudawa nayo tu wakati yenye mtu kana gonjwa, mtoto ubie sawa mtu mkubwa mzazi, basi unaenda ku farmasi unauza hidawa, basi muna unaitumia, basi na Mungu anasaidia unapona.
Kwa hospitali wanawapatia service ya bien.
Ndio kwa hospitali leo kwa leo kabisa kudawa kwenda kupanga kwa hospitali ni shida kabambi, facture inakuwa shida kabisa sana.
Lakini mbele facture kwa shida.
Ndio ilikuwa sana, lakini kwa leo kabisa tuko tunaona vinakuwa vigumu juu ile wakati ya mbele tulikuwa tuko tunapata kalikuta papa alikuwa tumika, tunaona kabisa ile wakati hakukuwa shida. Lakini kwa leo juu hakuna kazi ndio tuko tunaona vinakuwa vigumu.
Juu hakuna kazi. Jua nini hakuna kazi?
Ndio. Hakuna kazi juu basi hawa mzazi hatumikake tena, tuko tunaenda tu kushamba.
Okay, mko naenda tu kushamba.
Ndio, ndio.
Okay, asante sana mama.
Ndio.
Sasa unaomba uongozi unawaomba nini?
Batusaidie tu, baendelee tu kutusaidia, tukwe tunaenda tu kushamba, tuende bien na turudie bien.
Kuhusu amani, kuhusu amani, kuhusu amani.
Ile njo tunapenda kuhusu amani. Tunapenda tu waendelee tu kutuchunga mzuri.
Ndiyo.
Kwa gisi tu biko watuchunga bien. Ndio juu tuko tunaona tunaenda kushamba tunarudia bien, tunafurahi. Ndio.
Hake. Neribwa bakande mama kote wakutsibu kote bakwaula mwani
Iye. Iye. Kabira Nzuba.
Bakakwaula mukabira nzuba. Hano uli hali
Nyiri ekiwanza oko Monique.
Ekiwanza kukunike. Alwa haindi kwanza.
Ngalwa omo
Rebelio ni kusema ni nyuma ya abattoir ya cité ya Kiwanja ndio kwa anatoka kulima. Ni wambu sasa mama esécurité ni wambu e amani
Inuwene.
Inuwene se ari lubanza.
Kusangwa thwabirilhwayo inuwene.
Inuwene ni wambu abasoda abane hano mu kiwanza mwa hano abaputwa bane hano bakabatsunga bate?
Banemuthutsunga ndeke.
Ni wambu se hari lubanza.
Sihali.
Se hari lubanza. Ni kusema Mama Nzuba anakubali kama serikali yenyewe iko na Kiwanja inawachunga vizuri, sababu wako naenda wanarudia mshamba bila shida. Na lugha iko nazungumza ni lugha ya Kinande, ni lugha ya Kinande ndio iko nazungumuza, ni lugha yenyewe inajulikana, watu mingi wanajulikana na hii lugha niko nasema pale.
Ni kusema njoo lugha wanatumikishaka hapa.
Lugha yenyewe wanatumikishaka hapa sana, ndiyo sababu Wanande wako mingi hapa msitia Kiwanja.
Ni kusema ni Wanande na wa kusema Kinyarwanda wanakuwa hapa.
Dogo ni kusema kuna hapa kuna tribi zote hapa msitia Kiwanja, hasa hasa Wanande na Warondofono kuzungumza kile lugha ya Kinyarwanda njoo wengi, lakini Washi wako, Wahunde, Wanyanga wote wako hapa ndani ya cité ya Kiwanja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa mama ni kusema yo akatakiri kubulya byake ndi kubulya ubuwe si hari lubanza ubuwe ekwenene yo unasi Swahili mama.
Mama, tunatafuta kuuliza kuhusu kwenda kwa hospitali, mnapata jinsi ya kwenda kwa hospitali?
Tunapata gisi ya kwenda kupetala lakini kule tunalipa franga mingi. Sasa ile kulipa franga mingi na mimea iko nakufa, njo tunaona kama tunateseka.
Jua nini mimea iko na kufa?
Jua.
Jua ishakuwa mingi.
Njo yenye inaua mimea.
Mnapata maji basi kama
Mai iko. Tunakunya kumai ya UNICEF iko. Iko mingi.
Moto, umeme.
Kura iko. Kura iko.
Kila siku.
Iko saa inaenda na itarudia.
Nadhani mnaenda kusokoni mnapata pesa, hakuna shida.
Kusoko tunaendaka unakula tu kwa tabu. Juu hakuna kazi.
Jua hakuna kazi. Maana yake ni kusema kazi. Jua nini hakuna kazi?
Basi kazi haiko.
Unaenda Goma?
Nilikuwa na mimi nenda mbele lakini muhima siku nisashindwa.
Ushashindwa jana.
Na mimi nachuruzaka maharagi. Sasa nishashindwa juu ya franga kuisha.
Franga zilishaisha. Wala ni nguvu kidogo.
Ni nguvu kidogo kweli na umejua.
Ni nguvu kidogo, lishakuwa mzee.
Ni nguvu kidogo, Ndiyo.
Ndio mama. Eh? Lakini kama uko na nguvu unaweza enda Goma hata unabeba maharage.
Nikapata tu makuta napashwa tu enda. Sasa makuta sina. Isaisha.
Ishaisha. Uko na watoto ngapi? Sishakuwa wakubwa.
Watoto tano washakuwa wakubwa.
Manake wote biko hapa.
Basika ni watatu na bakiana ni wawili washaoa na wengine walishaka enda.
Bashaoa. Manake aubakie pamoja na mtoto hata mmoja nyumbani.
Mimi nabakia na ule ni dadangu mama alikufaka njo mimi nabakia naye.
Ndio mnaishi pamoja. Naona nyinyi wote mko wakubwa. Nikusema yeye anaenda mshamba na unaenda kushota maji.
Tunaenda pamoja. Sasa tunafia kunyumba yeye njo kushota mai.
Yeye ndio kushota maji. Huko basi mnapata mboga.
Huku tunapanda kapinare, mboga na nyanya vyote.
Kaboga ke yuko asema basi ni ile.
Ni kukula mayani.
Ndiko naona mko na mbuzi za mingi na ng'ombe za mingi. Ndio mama.
Hakuna pale, wafugai ni wadogo.
Eh?
Wafugai ni wadogo.
Wafugaji wadogo. Manake mnaomba wafugaji wakuwe ni ba mingi.
Ni ba mingi kumapato wanaweza kuuza ile mbuzi. Haiko vote.
Kila hapa ni ngapi?
Ni $5.
$5. Bei. Nataka unakula nyama combien de fois mo une semaine?
Sipatake ni kukula tu mayani.
Mo une semaine unakula nyama.
Akose kasamaki tu.
Sasa iko sababu samaki inakuwa bei
Kale njo ketu tunakulaka.
Kanatoka Nyakakoma.
Na vichumbi.
Na vichumvi. Inauza ngapi?
3000.
3000. Samaki moja. Iko na kilo moja.
Siyuwe.
Iko hapa mnapenda samaki kuzidia zingine nyama zote.
Basi nyama 5 dolari hautazipata.
Samaki nauza ni kusema 3000 francs.
Moya.
Kisha unakula bugali. Huku chakula gani ambayo mnakula?
Kakonto.
Kakonto.
Ya
Sahau kakonto. Bugali ya muhindi. Akukwe bugali ya muhogo.
Ndio na muhogo tunachanga.
Ndio.
Tunachanga muhogo.
Unachanga muhogo na muhindi.
na
Ndio inakuwa kakonto.
Nakuwa sasa teketeke.
Ndio. Kwa sasa unakula ya muhindi tu na ya muhogo.
Kama ni semule. Kama ni semule unapasha kula.
Hapa bugali bunga mnaitoshaka wapi?
Kisharo.
Kisharo.
Na mainji huku ni mainji za mingi. Na kule Busanza.
Asante sana mama.
Merci.
Ya, uratubwira amazina yawe?
Amazina yanjye?
Yego.
Nitwa Gadi.
Gadi irinde?
Gadi Emmanuel.
Emmanuel, ukora iki?
Nkora akazi k'igishumba.
Tugusanze aha ngaha mu nka.
Yego.
Bimeze gute rero kuko utari gukama, bimeze gute?
Meze neza tu, nuko twahumuje dukama igitondo.
Mukama nimugoroba ntabwo mukama?
Nimugoroba turakama nyine, nuko ibitavu zabisize mu rugo.
Uraza gukama ryari se?
Aza gukama isaha 12:30.
Aha ngaha se uri ahitwa ngo iki?
Hano hitwa mu Plaine.
Mu Plaine?
Eh.
Plaine yahe?
Iplene yo ku Monique.
Ku Monique? Ku Monique nyine, izina rimenyerewe aha ngaha.
Mu Kiwanja. Mu Kiwanja mu Buzito.
Tubwire ubuzima bwa buri munsi mbese, iyo ubyutse mu gitondo ukora iki?
Iyo mbyuka mu gitondo ntakama nyine, ngaragira. Nyine ni ibyo gusa, ni ukuragira no gukama tukandurura nyine, nta ribi, nta n'ikibazo cyo dufite.
None se ahangaha mufite umutekano?
Dufite umutekano mwiza pe, nta ribi.
Kandi bambwiye ngo nta mutekano mugira.
Aya, dufite umutekano pe.
Tubwire rero, umutekano mufite gute?
Umutekano nyine wo dufite nuko turagiye neza, tugacura neza, nta kibazo.
Ubwo bivuze yuko kuva mu gitondo kugera nimugoroba nta kibazo mugira?
Nta kibazo.
Nta kibazo.
Yego.
Aha turi mu mujyi wa Kiwanja, ni muri teritwari ya Rutshuru, ni mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Aha turi rero akaba ari muri Plaine. Ni muri Plaine?
Muri Plaine.
Nibyo? Plaine? Hari ikibuga cy'indege se?
Hari ikibuga cy'indege nyine.
Indege ziraza zikagwa uzireba?
Hari haruguru hariya.
Hariya se haba bake?
Abamonike.
Abamonike.
Yego.
Hari abandi basirikare baba muri iyi site se?
Oya, ndabo.
Ntabo, ni abamonike gusa bahaba?
Ni abamonike, hari hano hepfo ni ho ku site nyine.
Ariko ni ukuvuga ngo aha hose ni abamonike barindira umutekano?
Aha hose hano.
Ni ukuvuga ngo nta basirikari, nta FARDC haba, nta M23 ihaba?
Ni abamonike gusa.
M23 ibaye?
Iba haruguru.
Hehe?
Muri haruguru. Mwa biriya biti.
Ntabwo bajya bacunga umutekano usanga aha hose?
Barahacunga nyine.
Tubwire ukuntu ubanye nabo rero.
Aya, nta ribi. Nta ribi.
Ese ubundi waturutse he?
Njyewe? Naturutse Kinyandonyi.
Kinyandonyi, Kinyandonyi.
Uko mbera muno tundawonjaga ahandi na ni muno gusa nguriye muno mu Kiwanja.
Kuva Kinyandonyi kugera aha ngaha hari intera ingana gute?
Mbe ni ngaho kugenda ng'ibihumbi 2000 mbe.
N'amaguru? N'amaguru. Hari Ni nk'isaha, ni iminota 30, ni iki?
N'amaguru. Ni nk'amasaha 2.
None se iyo muri kuragira gutya nta muntu ubahutaza?
Aa, tabo.
Kubera?
Tawe basi. Babonesheje nyine boguhuteza.
Bagira ute?
Babonesheje nyine ndawabura umuntu wo kukugwa nabi.
Ariko nawe ntukajye wonesha.
Oya.
Hano uragiye inka zingahe?
Hano? Aya, no abakire nta nibo bazizi.
Ntabwo uzi inka uragiye ku mubare wazo?
Buri munsi bazaga bakazitambagira nyine, bakapfumura, bakipfumurira nyine.
Ariko hari umuntu atubwiye ngo inanga nta muriro uhaba, nta mazi ahaba.
Amazi arahari.
Urayabona se?
Amazi none se arandara amazi?
Ari
Hari hepfo.
Hariya hepfo. Ko ndi kubona se hari amajerekani menshi.
Ubwo bashakaga andi marobine nyine gabe menshi. Musisiro.
Ariko amazi araboneka?
Amazi araboneka.
Umunsi ku wundi. Ese aturuka hehe ubundi?
Aho nibyo ndamenya.
Eh?
Aho niho ndamenya amazi aho agaturuka.
Kinyandonyi se kuki wavuyeyo? Nta bwatsi buriyo?
Ikinyandonyi? Manya niyo mu rugo naje gushaka n'akazi.
Niwo mu rugo waje gushaka akazi? Akazi urakabona?
Akazi ndakabona, na n'ubu na niko ndani gukora.
Manzi uhembwe ibifaranga byinshi.
Aya nda menshi.
Uhembwa nkangahe Ngeze ukuri.
Na ni didolari gusa.
Didolari zageze si menshi mu cyaro.
Basi didolari ndari sente.
Ngambwira ukuntu ujya uyagabanya ukayarya rero.
Kuyagabanya.
Ukuntu ku kwezi iyo wahembwe harimo agacupa urakanywa?
Eh.
Akitwa ngo iki?
Agacupa.
Ni ukuvuga ngo yapangira ku kwezi wenda wayabonye.
Yapangira. Yapangira manyana no gufata go mezi 6 na ni wanashobora kuyapangira.
Urabanza ugategereza amezi 6. Noneho ukabona kugira gute?
Bakaguhemba iyo hene.
Amadolari 60. Aha, ukayakoza iki rero?
Bakaguhemba iyo hene.
Baguhemba ihene.
Mu rugo.
Umaze kohereza ihene zingahe mu rugo se?
N'ibiri gusa.
Umutekano mbese nanga umutekano umeze ute?
Umutekano ni neza, nta kibazo.
Nijoro se urara hehe?
Nijoro ndarara mu plaine tuko aho inka ziri.
Nta gisambo, nta bajura baza ngo baze kwiba?
Nta musambo wo kwiba inka ndaho.
Ariko mbere hano muri Kiwanja bajya batubwira ngo hari igihe ngo nyine ngo habagamo ibisambo, ngo hakabamo.
Habagamo nyine ibisambo byo kwiba inka, me buno byaracitse ndabicyarimo.
Byabagamo ryari?
Ni kera.
Ryari?
Mu bwa Katanyama.
Katanyama se ni iki? Katanyama, Katanyama, Katanyama. Katanyama ni iki?
Niyo FARDC. Icyo gihe niho bari bagari inka, me buno byaracitse ndari.
Iyo bageraga ku nka bahitaga bakuramo ikimasa bakakijyana he?
Bakagikuramo bakakiyobora bakakijyana mugashakisha mukabura.
Ariko ngo barabishyuraga. Oya, ngo iyo babaga bagitwaye barabishyuraga.
Aha ndakwishyura, umujura se yarishura.
Bivuze ko bari abajura. Ampaye nka data.
Abasambo nibo barakundaga kujana hari ibimasa nyine. Naho mu mwaka mo rimwe, mu gundi mo rimwe basi. Naho buno umutekano gunariho nta kibazo, nta musambo w'inka cyariho. No byarasize.
Tujye gukama duha amata.
Gukama buno twahumuje ibitabo byose twahumuje.
Ubu ni ukuvuga ngo turategereza saa 12.
Saa 12.
Ntegereze? Urampa litiro zingahe?
Saa kumi n'ebyiri. Nagushakira ku karindwi gusa.
Akarindwi?
Akajerekani.
Arya Kinyandonyi haba bande?
Ikinyandonyi abatu bano basirikare b'iwacu.
Abasirikare b'iwanyu ni abahe?
Aba babaga hano tu.
Ya.
Novembre.
Ahangaha rero turi mu mujyi wa Kiwanja, aho bita kuri cité, muri Plaine, tukaba turi iruhande rw'ikigo cya MONUSCO. Nkeka yuko bagihari, baracyahari? Nkeka ko bagihari. Turi kumwe rero n'abaturage b'Ikiwanja, mwabumvise baravuga bati mbere ntabwo waragiraga gutya rwose, hari igihe FARDC yazaga ngo ikitwarira inka ikazitwara bagaheba, mwagiraga n'ubwoba se bwo kubakurikira?
Ubwoba ndabwobora. Ubwoba nyine ndabwobora. Ubwoba tubwababona ariho.
Aho ngo niyo mwabakurikiraga ngo ikibuno baragitosaga, ngo bakubita ibiboko bya danger.
Ukamukurikira nyine ukareba nabi akakwicira niyo.
No kwica byabaga birimo se?
Katanyama urayizi? Yafo.
Ubu ngubu noneho muratekanye?
Ubu ngubu turatekanye, ndahari nta kibazo gihari.
Nijoro se nijoro iyo bigeze uraryama cyangwa ukomeza kurinda inka zawe?
Ndaryama nyine, ngaryama nta kibazo, inka nta kibazo cyo zaba zifite. Burya wanacuye ni ukuryama ugasinzira, ubwo ugategereza ejo igitondo gukama urukwandurura.
Ntujya no gusuzuma nijoro se?
Aa.
Amaye.
Nubwo utasuzuma ijoro.
Numva umutekano ari munange. Eh? Papa, ndi kubona wishimye ariko.
Umutekano ni wose.
Egera hino, egera hino, urakoze. Egera hino rwose. Ahangaha turacyari ni muri site ya Kiwanja. Kiwanja ni muri teritwari ya Rutshuru, ariko nanone ruguru yacu hari umuhanda werekeza za Kanyabayonga. Uyu muhanda niwo werekeza Kanyabayonga?
Kanyabayonga yerekeza hano hirya, hano hepfo.
Yego.
Naho hano haruguru yerekeza za Goma, wagera hari i Burayi ukazamuka i Bunagana.
Nyegera ahangaha. Wagera hari i Burayi, sa wegera gutya, ego.
Wagera hano i Burayi, i Burayi hari imihanda ibiri, hari umuhanda werekeza i Goma.
Nta kibazo, Fata kamera utwegereza, nta kibazo, twese turimo, yego.
Umuhanda werekeza i Goma hari i Burayi, n'undi ukazamuka ukaja i Bunagana.
Ariko papa, ndabona uri mukuru, wavutse ryari?
Yewe, navutse muri 72.
72. Uyu muhanda wavukiye ahangaha?
Navukiye ahangaha.
Ahangaha harya hitwa ngo iki?
Hano ni Buzito. Hano ni muri RVA. Ni Buzito.
Ni hano wavukiye? Wavutse, nabonye umuhanda, uyu muhanda ushobora kuba warigeze kubamo kaburimbo.
Bo iyo kaburimbo abayisizemo, nanje nandi kwiga ndi umusore kameme.
Yego.
Andrade niwe wayisizemo.
Andrade yari umuntu ki?
Andrade niyo sosiyete yasizemo umuhanda gwa kaburimbo.
Yego. None se uyu muhanda wagiye ute ko nabonye warabaye igitaka kandi hari wari kaburimbo?
Basi imodoka ukuntu uko barayisizemo, hagiye haratambukamo imodoka zidakwiriye gutambukamo, kubera nabo bashyizemo gatoya, baja baratambuzamo imodoka nini, nizo zarawujambije. Kandi ikindi gikurikiye muri AFDL, muri wa migwano gwa AFDL, batambusamo na bya bimodoka by'abasirikare.
Ni ukuvuga ngo Mobutu yazanaga bya imodoka bye.
Binini. Bya bindi binini byo ku by'amashene. Ibyo bimodoka by'amashene rero, ubwo matracteur cyangwa se gano manani ma autoblindé, nibyo byarawushenyuye.
Ariko rero nanjye nkibaza mu by'ukuri ko Kongo ari igihugu gikize, iki si ikibazo?
Bo ni ikibazo cyo dufite, usibye yuko yobaye twa dufite wenda n'abandi bakuru bo gutsimbura, baba barakora iki, baba barafata uwo muhanda kandi bakongera kandi kugira neza, kubera Kongo n'ubundi ibyo uvuze ni igihugu gikize, ariko abayobozi nta bayobozi dufite kugira ngo bakurikire umutekano kandi batwubakire imihanda, mbese bagenzure ukuntu ko tugomba kumera twebwe Abakongomani, uko Abakongomani bagomba kumera.
Ni ukuvuga ngo ukivuka n'ubundi hano hitwaga Kiwanja?
Nkivuka hano hitwa Kiwanja, usibye yuko yari Kiwanja turi mu groupement ya Bukoma.
Ya Bukoma.
Bukoma. Ino Buzito yari localité ya Buzito.
Ikaba zone ya Rutshuru.
Zone ya Rutshuru.
Ubu ni territoire.
Buno ni territoire, ikaba nani collectivité niko bayita.
akaba chefferie, Naranabyibagiwe.
Collectivité de Bwisha. Akaba buno ari chefferie de Bwisha.
Ya, turimo turabona iyi site ya Kiwanja ni ahantu ubona hari abantu basobanutse. Burya iyo urebye ahantu ukabona inzu z'amabati nubwo harimo imbaho nkeya, hakabamo ama étage, mu by'ukuri ni site ikomeye cyane. Ariko noneho reka tuze ku kintu cy'imiyoborere. Imiyoborere y'uyu munsi n'imiyoborere ya mbere, wenda aba bagabo bataragera ahangaha, reka tubite abagabo.
Ni abagabo n'ubundi.
Yego.
Ni abagabo n'ubundi.
Ni iyihe mpamvu bita abagabo rero? Ni iyihe mpamvu bita abagabo?
Mo kurikije ndabigenzuramo gatatu ahubwo. Ku bwa Mobutu, uriya mwana avuye kubivuga ngo twa dufite abakatanyama. Abakatanyama rero b'abasirikare ba Mobutu babitaga abakatanyama. Ku bwa Mobutu hariho za Katanyama, BCRS, Gasi, nibo ba garde civile n'ubundi, ba BCRS, ba Kadere, mbese babura ubwoko bwinshi bavaho.
Nanjye uranyibukije, uzi ko abakadere mise mbibuka. Hari abahungu nabonye aha ngaha ariko ntibandebe nabi, bo ni abapolisi.
Ni abapolisi, abo ni abapolisi, ntabwo ari
Abakadere harya, abakadere, vie Abakadere niyo abandi babaga kuri collectivité, kuri groupement.
Abakadere bo babaga hose. Uvuga ngo abakadere Babaga kuri groupement.
Icyo gihe babaga kuri groupement. Bagendanaga indembo.
Bagendanaga indembo, inkoni. Nibo bafataga abantu mbese. Ariko abaga kuri chefferie ariyo collectivité.
Ariko groupement na chefferie cyabaga ari gikuru ni iki?
Ni collectivité.
Collectivité.
Collectivité niyo nkuru.
Buriya twebwe twari dutuye muri groupement Biyiri.
Ni ukuvuga ngo collectivité yo nigabaga groupement.
Collectivité ni
Ngabona collectivité de Bwisha yari ifite amagroupement arindwi.
Arindwi yari ayahe?
Hariho Bukoma.
Bukoma.
Iyo niyo ya mbere: Bukoma, Binza, Bweza, Busanza, Rugari, Kisigari na Bweza.
Busanza. Bweza.
Izo nizo za ziri collectivité za hano muri Bwisha.
Ah, okay. Umuntu ni chef de collectivité.
Chef de collectivité rero ni umwami wo twari dufite.
Ah, Ndeze.
Umwami Ndeze.
Ndeze.
Okay, uwo niwo twari dufite.
Ndeze. Nahoze mbona ahantu henshi ahangaha handitse Ndeze.
Ndeze, uwo uwo niwo mwami twari dufite.
Haba muri Nabonye
Niwo wari uyoboye iyo collectivité.
no muri rond-point Hari ishusho. Nabonye n'inzu hirya ngo chefferie.
Aho sasa ni mu gikari.
Ah, okay, mu gikari.
Aho ngaho ni mu gikari.
Ni ukuvuga ngo iyo turebye ubona mu by'ukuri Kongo ikeneye iki? Ikeneye iki?
Mu by'ukuri iyo turebye n'ukundi uko twaravutse, icyo dukeneye gusa ni umutekano, nta kindi dukeneye.
None se imihanda yo wagize ngo
Oya, tubonye umutekano, wenda hari igihe cyo dore nka buno uko turi buno, umutekano gutangiye kuza kubera kuva abasirikare bashya bo tumaze kubona, nta muntu bari gusotera. Nka buno nta muntu babaza ikarite ngo we ngo hagarara aho ngaho ngo zana ikarite. Willy Ngoma yaratubwiye, aratubwira ngo muko nda carte yo dufite, ahubwo icyo dufite Ni carte d'électeur.
Ni carte d'électeur.
Est-ce que carte d'électeur ni carte? Ntabwo ari carte. Ahubwo icarte d'électeur ni carte d'électeur. Mais umuntu uje akubaza ngo zana icarte, est-ce que carte wayikura he? Ariko icarte d'électeur niyo dufite. N'ubu no aha aho dutuye nta muntu dusaba carte d'électeur, de carte ngo zana icarte, indangamuntu me ko baje bayivuga indangamuntu, nta muntu badusaba indangamuntu. Dutemberaga amanywa nijoro, usibye yuko uwo bafata bajya bafata wenda igisambo, natwe turahamagaraga, tugahamagara nka chef de cité, chef de cité nawe agahamagara ab'umutekano ahantu huri, ab'umutekano bakaza bagafata ikibandi icyo ari cyo cyose bakakijana, bakaja kugihereza.
Reka tujye mu rwego rw'ubuzima. Ese ubu ngubu kujya kwa muganga biroroha?
Kuja kwa muganga ho biroroshe, nta kibazo dufite. Ubwa mbere ho ubwo twaturi kuja kwa muganga ntibangwaye, nkagwara bakamvura, bamara kumvura bakandekuza nkagenda ku buntu. Ariko buno ngwaye malaria, nkaja ku centre de santé hano ku Mapendo, ngomba kwishura. Ariko nakorometse uruguma urwo ari rwo rwose, ngiye i Rutshuru hano ku hôpital général hariho MSF, nta kintu na kimwe ngomba kwishura. Uruguma urwo ari rwo rwose.
Médecins Sans Frontières.
Médecins Sans Frontières. Uruguma urwo ari rwo rwose, nkorometse, nasitaye, nakoze accident, nkubise isasu iki, ngiye ku MSF, nta kintu ngomba kwishura.
Ibijyanye na wenda amazi, umuriro, inanga mugira umuriro?
Dufite umuriro rwose.
Buriya natunguwe kubona Rutshuru na Kiwanja bifite Ahandi hose nta muriro uhaba.
Umuriro vraiment. Dufite 24 heures sur 24 heures. 24 heures no ku mihanda. No ku mihanda nizigera saa 12, amatara rwose ku muhanda garaka, gakazima kandi saa 12 mu gitondo. Kandi buri nzu yose dufite ma cash power, mbese dufite ikura ni 24 heures sur 24.
Ese mugura umuriro muri cash power?
Muri cash power.
Washira?
Washira ukajya kugura ugundi. Reka telefone mbese ufite telefone Wagura unité, unité nimara gushira uraja kugura iyindi.
Yego. Nshimishijwe nuko wavutse ku ngoma, umaze kurya ingoma zigera kuri eshatu. Hari ingoma nenye, hari ingoma ya Mobutu, wavutse Yego, hari AFDL ya Mzee Laurent Desire Kabila ndetse na Kabila fils na Tshisekedi.
Mobutu, AFDL. Na Tshisekedi.
Aho ntandukanyiriza izo ngoma zitandukanye turebe.
Mo aho ngomba gutandukanya izo ngoma, ingoma ya Kabila muzehe ndeko yagiye vuba, ariko yo yaje imeze neza, mu kuza imeze neza vraiment, ibintu byose bisa n'ibigiye koroha, usibye yuko niko yapfuye mbere atarakaja mu migambi yo yarateganyirije. Ingoma ya nayo ya Kabila Fils mutoto, twagize ngo wenda ngarakurikiza kakaguru kase, nyamara turamukunda tugira ngo arakurikiza kakaguru.
Fils. Muranamutora.
Kandi tumutora kangahe?
Ke yego.
Twaramutoye kenshi. Yarari ubwo ewana yicaye aricara, ariko nyuma yagiye kubidobya, tubona nta kintu cyo yatukoreye. Na wowe wenyine yikura ku ngoma. Amaze kwikura ku ngoma, Arayitanga wenyine, yarayitanga.
haza karabutaka.
Ba hano amaze kuyitanga, bo habona kuzaho uyu muzeo dufite Cici. Ku bya Cici byo kuva yayicara basi, ariko twenda twaramutoye.
Ntabwo mwamutoye se? Nibyo.
Twenda twaramutoye.
Oya, bwa mbere se ntimwamutoye isi manda ya kabiri?
Bwa mbere yatambutse mu mababa, ariko buno bwa kabiri ndo twaramutoye, kandi ndo tuba tunaramutora.
Yatambutse mu mababa.
Yatambutse mu mababa.
Ay, nka data.
Yatambutse mu mababa. Naho ubundi bwo kuri twewe kuri muri Nord Kivu, mbese na hano mu territoire yacu nta cyiza cyo turakabona cyo yadukoreye.
Tubwire ubuyobozi mwifuza rero.
Ubuyobozi twifuza, dushaka ubuyobozi buratugirira akamaro, bw'ingenzi, bugomba kutugirira akamaro, ubwo twifuza. Dore nkabona ubuyobozi dufite nonaha, ubuyobozi bwo dufite bugiye kuko ko bari kugenda bwatugirira akamaro.
Ushingiye ku se uvuga yuko bwabagirira akamaro?
Kubera iki? Hano hose Kiwanja yari mbi.
Yari mbi gute?
Twari dufite imihanda mibi igiye mu quartier n'amazu gacu, no mu mazu gacu hari habi, usibye yuko ko ubuyobozi bwo dufite nonaha baja batubwira ngo dusukuture imihanda yose.
Salongo.
Salongo. Dusukuture imihanda yose, buri muntu niwe ahasukupure, mbese asafishe. Buno hano ikiwanja buno, utegereje ikiwanja ya mbere, ukareba n'ikiwanja ya buno, hari intandukano.
Oh, sorry, nta kibazo, nta kibazo.
Hari intandukano.
Hari itandukaniro. Buno uvuga ngo ubuyobozi mwifuza ni nk'ubwo ngubwo.
Ubu ngubu nibwo twifuza. Kandi ikindi cya kabiri, umuntu arigenga, ugenda ugakora umurimo wawe uko ushaka, ukagaruka uko ushaka, wagira inoti ryawe nta muntu ugomba kukwambura, wenda ngakwambure ngo we ngo yakawa ozana mbongo yana mbongo tena se ye lokoti. Ubu buyobozi bwacu ya. Kandi wagenda niba nifatiye agacupa kanje ngomba kukanywa, narangiza kukanywa nkaja mu rugo nkiryamira. Nubwo noba nasinze, nk'umusirikare nsanze no mu nzira nasinze, no kumfata akamba iwawe ni he? Iwanjye ni ahantu ha runaka na runaka. Na konvoyi nayo igomba kumfata ikanjana iwanje, ikansiga mu rugo, nta kibazo. Vraiment iyi guverinoma nta kibazo.
Ajya tubwiye ko witwa nde?
Nitwa Seruhungo Ndiziwe Felicien.
Utuye he?
Nkaba ntuye hano Ikiwanja, mu cellule Kinshasa, Buzito, Ku nzu yanjye ni nomero 58.
Okay. Turacyari kumwe n'abaturage bo muri site ya Kiwanja, ni muri Teritwari ya Rutshuru muri Kivu y'Amajyaruguru. Tukaba turi mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Aba baturage rero baravuga bati mu by'ukuri uko twari tubayeho mbere ubu ngubu siko tumeze. Gusa hari ikibazo, umuhanda ni ikibazo. Gusa bafite umuriro w'amashanyarazi bakagira n'amazi, ariko bakagaragaza ko ubuyobozi bwa mbere ntacyo bwabamariye, kuko uyu muhanda wari kaburimbo uva i Goma ukagera Butembo.
Ukagera Butembo, oye.
Na Beni.
I Butembo.
I Butembo. Urumva rero imihahiranire iragorana cyane bitewe n'iki? N'umuhanda mubi. Umuhanda nanjye ubwanjye naje nambaye agapfukamunwa kubera ivumbi. Urumva rero nakagombye kugera ahangaha wenda n'akavatiri kakandi ko hasi kakaza gusura ba bana bawe, bakaza bakagusura n'iki byose. Gusa abaturage b'ahangaha baravuga bati hakomeje ubuzima nk'ubu ngubu, hakomeje ubuyobozi nk'ubu ngubu, hari icyo bwageraho. Turacyakomeje rero kuganira n'abaturage b'i Kiwanja. Murakoze.
Nawe urakoze.
Yego.
Sawa sawa.
Yego. Urasobanutse. Tatuambia jina lako.
Mimi jina langu Zabonimba Auguste, nikiwa coordinateur wa bamotare ya Rutshuru ndani ya territoire ya Rutshuru.
Sasa tunawakuta hapa Kiwanja. Bamotari ase muko bien, hakuna shida?
Ndio, kwa eneo hapa ya Rutshuru tuko bien, hakuna shida fulani, tunatembeza moto kuanzia mchana tikucha. Ila shida ambayo tunayo wa motare ni kutoka ndani ya eneo za Rutshuru kwenda maeneo za government, ndio kila mara wanaendelea kuuawa na kunyanyasiwa.
Kwenda wapi?
Kwenda Goma ku niveau ya Kanyaruchinya. Pale kunakuwa shimu moya ambayo wazalendo walishafanya washa créer ambayo njo kishimu wanabeba wa motare na kufanya malivao ndani mule na kuuawa pale.
Bana wa motari wa kutoka huku wala wa kwenda kule?
Wa motare wa kutoka Rutshuru kwenda Goma, wa kubeba wa abiria ama wa passager na wa kubeba machakula kule Goma.
Nikusema unaomba nini serikali?
Kwa hiyo sio mwito ya kwanza, lakini inakuwa mwito ya pili tukiomba government ya Kinshasa kutusaidia, kwani sisi wa motare hatuko askari. Sisi ni watembezaji pikipiki, tunatafuta maisha. Lakini tunayo huzuni sana na tukingali nalia tena tunapiga yowe tukiomba Rais Tshisekedi kwa kuleta usalama ndani ya nchi yetu. Kwani wa motare kwenda Kanyabayonga ni tatizo, kwenda Goma ni tatizo. Kwenye tariki ya 24 ya mwezi ya 4 2024 tulipoteza wa motare tatu na wateja wao. Kwenye tariki ya 14 ya mwezi ya 5 tulipoteza motare Musa na abiria wake. Kwenye tariki 27 nayo hiyo hivyo tulipoteza motare Jean Paul.
Ndio.
Hiyo tunalia na tunalia kwani tunaisha. Tunaita msaada kwa government ya Kinshasa kusaidia na kuleta amani. Wamotare kutoka Goma mweneo za huku Rutshuru wana amani, wana usalama. Lakini tunao huzuni kwa government nzima ambayo inashindwa kuweza kuleta usalama ndani ya barabara na ndani ya hii nchi yetu na a particular ndani ya territoire ya Rutshuru. Na tunatumika ndani ya eneo zote, kwani sisi wa motare hatuna mpaka.
Ndio.
Sisi hatuko ndani ya politiki, tunafanya kazi zetu, tunafanya kazi za biashara.
Sasa nadhani mnaomba government kuacha kuua wa motari.
Yes,
lakini pale wa motari wote ndio hivyo wanawauaka wala wanaanza chagula.
Kwa sasa na kwa siku ya leo ambayo tuko nazungumza, tuko na motari ambaye alibebwa nani parking ya Goma.
Ndio.
Akizaniwa, akifananishiwa kuwa kwa sababu anatoka mweneo za M23, anatumika na M23. Hiyo na ni bongo mtupu kabisa.
Ulikuwa nasema aseme ba motara iko basoda baache kubatetea. Maana yake ni kusema hapa amani iko aje sasa hapa Kiwanja?
Amani sisi kwetu hapa Kiwanja na eneo ambazo zinaongozwa na M23 tuko salama, hakuna tatizo. Sina shida ya motare wote, lakini motare kila mara ni vifo akitoka ndani ya eneo za M23. Ndio maana tuko naomba tukilia, tulishaandika mabarua, tuliandikia Rais Tshisekedi, tuliandikia gouverneur, tuliandikia ma droit de l'homme kwa ajili ya ile jambo.
Waisha wajibia.
Mpaka hivi hawajaachiliwa. Mpaka hivi hawajaachiliwa na wengine walifariki tuliwazika, lakini government ingali naona tuna macho.
Ni kusema mamotari wa kutoka huko Rutshuru ndio wenye wanauaka tu, wa kutoka Goma hawa waweze baua.
Sijue ni sababu gani, kwani wanafananishiwa kuwa wa kutoka ndani ya eneo M23, sijue kama ni shida. Na sisi tunajiuliza ile jambo. Tunaendelea kupoteza kabisa watu wanaisha hapa. Na wateja wao ni wa motare na wateja wao.
Ni kusema Kuko wamotari wenyewe wanaogopa enda Goma.
Ndio kwa sasa wa motare inakuwa kugumu. Inakuwa kugumu. Inakuwa kugumu kwenda Goma kwani wanahofia usalama wao.
Ushirikiano hapa kati ya makabila mbalimbali ni aje?
Ndani ya ukabila, ndani ya ngambo yetu sisi wa motare hatujue mambo ya ukabila.
Ndio.
Sisi wote tunafanya kazi moja. Hakuna tatizo kabisa kwa hilo. Watu wanapendana, wanaungana ndani ya kazi zao. Sisi hatuna shida na hatujue ile mambo ya ukabila ndani ya eneo za Rutshuru.
Sasa wateja wanapatikana.
Yes.
Unajua kama Kiwanja kulikuwa vita, Rutshuru kulikuwa vita na ngambo na kando kando kuko mavita. Wateja maima siku iko napatikana.
Wateja wiko kwenda Goma na kurudi Rutshuru wiko. Kwenda fanya biashara wao wiko. Ni huzuni kuona tunawabebea chakula Goma tena tunauawa kwa kuwasaidia.
Ndio.
Ni huzuni kwani tuna wamotari wetu wanabeba maharagi, mahindi, makala Goma. Lakini kurudia wakishamaliza kujisha ile biashara, yale makuta, yale pesa haitarudia. Wazalendo FARDC watawanyanyasa ndani ya Kilimanyoka, basi wanaita Kanyama Oro. Ndio huzuni ambayo tunayo. Na kwa sasa inakuwa kugumu, wamotari wetu wanakuwa na oga. Wanakuja kutulilia, tunakosa tufanye nini?
Ni kusema mlishaandikia ma communauté internationale, mlishaandikia Kinshasa. Eske mnajua kama maletre zilibafikia?
Yes, mpaka saa hii hazia kize reception puisque tulizituma ndani ya tulituma MONUSCO, tulituma fasi ya government, mpaka saa hatujapata jibu yote.
Hamjapata jibu.
Hatujapata jibu.
Mnafikiri kwamba jibu ambayo mtapata itakuwa jibu nzuri kuzidia ambayo yale mazambi ambayo wanawatendea?
Kwa huzuni ni kubwa kwa kuona tungali nasubiri jibu, lakini visa vikingali vikijiongeza. Visa jana ndani ya siku ya le 27 tulipoteza motari. Na jana jana hiyo tena wakibeba motari wakimtosha ndani ya parking ya Kiisi kumacho ya government yakimbeba mpaka sasa hajaonekana.
Ni kusema jibu ambayo mnasubiri, eske mnajua kama itakuwa jibu nzuri?
Sisi tuna si lazima ni amani. Sisi tuliomba government kwa kutia amani sawa sawa na amani ambayo inakuwa ndani ya eneo ya M20 ama M23. Ndio.
Asante sana.
Asante, tunashukuru.
Mtatuambia majina yenu na kazi ambayo mnatumika.
Naitika kwa jina la Julien Katembo Ndalieni, chef de cité wa cité ya Kiwanja.
Sasa chef, tunaona tunafika hapa Kiwanja, tunakutana kuko usalama, raia wanatumika kazi kama kawaida. Ni kusema hapa amani ni aje sasa?
Ni kusema asante sana bwana journaliste. Ni kusema chama yetu ya M23, yaani Mouvement du 23 Mars, centre d'intérêt ya kwanza ni mukaaji, ni muturage, ni population. Ni kusema tout état qui se respecte, inji yote yenye inajiheshimia, kitu ya kwanza intérêt national ya inji ya kwanza inakuwa ka sécurité. Sécurité ya njo ya kwanza, sababu insécurité ni fruit ya anti développement. Donc ni kusema fasi kwenye kuko sécurité unaweza pitia ku développement, mais fasi kwenye kuko insécurité na développement haiwezi kuwa.
Ni kusema ndio maana ya kwanza, sababu utofauti imeonekana fasi kwenye tunaongoza na fasi kwenye government inaongoza. Sisi tumejikaza kwanza, raia imeteseka siku mingi, watu wamepigwa masasi, watu wameibwa, watu wamenyanyaswa, lakini sasa tumesema raia imeteseka siku za kutosha. Sie inomba tunakuya tuna gouverner autrement, tunatawala utofauti na government ya Kinshasa. Ndio maana kitu ya kwanza tumeinjia kwanza kunini? Ku sécurité. Na hii sécurité imeonekana sababu wakati unataka kuonesha kitu unafanya utofauti, unafanya méthode comparative. Wakati unakamata agglomération, eneo zenye sie M23 tunaongoza, na unafika kwa mfano Goma, hapa Kiwanja tuko mu paradis, Goma biko mu moto wa shetani, so à la fin. Ni kusema Goma watu wanakufa kila siku, watu wananyanganyiwa kila siku, watu mabaya yote inakuwa Goma. Lakini hapa Kiwanja tumejikaza sécurité ikiwe kitu ya kwanza, na leo imeonekana, sababu kwa leo raia inaishuhudia na kuonesha ile tofauti. Mie kama kiongozi wa muji tumefanya enregistrement ya plus de 50 familles, zaidi ya famille 50 inatoka Goma inahamia Kiwanja sababu sécurité iko hapa. Ndio ile. Ni kusema sasa yenye tunaendea leo, tunaingia sasa mu secteur ya développement, tuone namuna gani hii balabala imeharibika kwa sababu ilikuwa impraticable, lakini avec les petits moyens yenye tuko nayo tuweze kufanya barabara ya terre battue. Donc ni kusema ni barabara ya udongo lakini yenye iko praticable. Ni kusema raia wetu wa hapa mu cité ya Kiwanja au moins 95% ni walimaji, ba agriculteur. Hasa hakuna capacité avec hii barabara terre battue atoshe chakula kwenye lalimia ailete hapa kwenye cité na watu wa kutokea huku na ngambo wakiwa wauza kusudi maisha iendelee, bwana journaliste.
Ni kusema isipokuwa barabara, kuna shida nyingine ambayo mko nayo?
Shida yenye iko nayo ni shida ya matunzo.
Ndio.
Ni kusema huku kwetu si kama nchi zingine. Les soins médicaux ni kitu kenye kiko cher. Masomo iko cher. Hata Kinshasa inadanganya watu kama masomo ni ya bure. Hakuna, ni kudanganya watu peke yake, sababu wanasema mingi na vitu ya bongo. Ni kusema kitu yenyewe ingali inatutesa hapa ni soins médicaux. Ni kusema nchi zingine zimeweka politique ya kusaidia waturage, wananchi, population juu iweze kutunziwa bure na l'État inasupporter. Lakini kwetu tumekutana hivyo vyote, secteur zote za maisha ya Wakongomani ziko soutenues par le privé. Tajieleza, bwana journaliste. Secteur zote za maisha ya Wakongomani ziko soutenues par le privé. Ndaanja balabala yenye nimekwambia ni péage route ndio inasupporter population. Donc ba transporteur ndio wanalipa kusudi balabala itengenezewe. Pesa yenyewe inalipwa ku madouane inaenda wapi? Yote Kinshasa. Kitu ya pili, soins médicaux, madawa ni ma ONG ndio zinasoutenir. Entre autres hapa soins ziko soutenus na MSF. Goma unakutana ma Mercy Corps, ma Solidarité. Hiyo pesa yenyewe wanatia mu secteur ya ministère ya santé zinaenda wapi? Tunakamata maji. Maji nayo iko soutenu par toujours les privés. Ni kusema nini? Ni ma ONG sawa ma CICR ndio zinaleta financement kusudi sie population tupate maji. Sasa tunajiuliza, hii pesa inaenda wapi? Pesa ya government. Tunaenda kwa masomo. Masomo nayo iko soutenu toujours par les privés, sababu ni si wazazi njo tunasoutenir masomo. Tuende kwingine ni électricité. Unajua Kongo haina électricité. Au moins sasa si hata hapa Kiwanja tuko na nani, na électricité ya 24 heures sur 24 heures. Tuko na société mbili, tuko na société ya nani, ya BPD, Bureau ya développement ya Église catholique, c'est privé, na kuna kwa hii ya Virunga, hii ya De Merode, tout ça c'est privé. Donc hakuna kitu kenye government, il n'y a pas une politique yenye inaweza kusaidia batu wapate courant. Donc ni kwanza umeona kama hii masecteur ya maisha ya Wakongomani yenyewe nimesema kama yote iko soutenu par le privé.
Donc ni kusema hakuna kitu mwa hii secteur ya maisha ya Wakongomani yenye imekuta hii hapa yenye government ya Kongo ina soutenir. Ini anapa. Sasa na yenye inaweza saidia sasa Wakongomani amani nayo wanashindwa. Sasa wataweza nini? Sababu tutafanya ingine différence kidogo. Watu wa mingi wanawazia kama, bwana journalist, ni M23 njo shida ya Wakongomani. Okay, M23 umeshasikia témoignage, sababu haiko mimi ndio wa kwanza, unaona kama hapa kuko sécurité.
Ndio.
Okay, tuende basi Beni. Beni communauté yenye inaishi kule au moins 95% ni Wanande, ma communauté. Depuis 2014 mpaka leo ça fait 10 ans. ADF inaua watu kama nyama. 10 ans. M23 ishafika Beni? Jibu ni hapana, journaliste. Twende Bunia. Bunia kuko conflit ya Wahema na Walendu. Wanauawa, wanauana kama nyama. M23 iko Bunia? Hapana. Okay, ile ni est ya Congo. Twende mu ouest. Mu province ya Mai Ndombe, mu territoire ya nani ya Kwamouth yaka, bwana journaliste. Ile province iko na moins de 200 km na ville ya Kinshasa. Insécurité. Sasa mimi nitajiuliza na nitauliza raia wewe utanifuata, kama gouvernement ya Kinshasa iko na capacité inashindwa kusécuriser population yenye iko ku moins de 200 km, wataweza kusécuriser population iko ku 2000 km? Jibu ni hapana. Na mpaka kuko commune ya Maluku kuko milice banaita Mobondo, leo inaua inachoma manyumba dans la ville de Kinshasa, dans la ville de Kinshasa. Kama government iko na capacité ya kusécuriser population ya mu Kinshasa, itaweza kusécuriser huku? Jibu ni hapana, bwana journaliste. Na ndio maana tunasema sie tunakuya kudiriger autrement, kuongoza tofauti na government ya Kongo. Ndio tunasema kwanza, kitu ya kwanza ni sécurité, na hapa tunatia mkazo na tunaweka nguvu yenye inafuata. Sasa tunataka ingia mu projet ya développement, tuone kama tutatengeneza kwetu vipi. Ndio kitu ya lazima sana hii. Kitu ingine yenye nitazungumza nayo bwana journalist ni wakati mnasikia kwa réseaux sociaux watu wanazungumza kama M23 ni ya Wanyarwanda. Si ile vitu mnavisikia kwa réseaux sociaux?
Ndio.
Okay. Ni kusema mimi naitika kwa jina la Katembo Julien Ngalieni. Mimi nazaliwa mu territoire ya Rutshuru, lakini territoire yangu d'origine kwenye mimi natokea ni mu territoire ya Lubero, ni kusema niko mtribu ya Wanande.
Ndio.
Sasa na mimi niko Mnyarwanda basi?
Hapana.
Okay, tuendelee sasa. Mama yangu na baba yangu Wakongomani d'origine. Sasa wakati wanasema kama M23 iko constituée na Wanyarwanda, ni kusema ni kitu njo tunapiganisha, sababu Kongo iko na vitu viwili sana vya vinatesa Kongo, ni kitu ya xénophobie na tribalisme. Donc ni kusema hii xénophobie iko sawa haine, ubaguzi, chuki, na njo inatesa leo sisi Wakongomani. Donc ni kusema gouvernement ya Kongo imetugawanya sisi Wakongomani. Mimi niko hapa, sijue Rwanda, sina udongo Rwanda, sina familia Rwanda, lakini kukuwa ndani ya M23 inamaanisha niko Mnyarwanda. Hivi vitu sasa ni namna gani vinaweza kuishi namna gani? Na njo shida yenye iko Mkongo.
Sasa dawa inaweza kuwa gani?
Dawa ni kusema dawa ni mbili.
Ndio.
Ya kwanza ni kusema tuikale, na njo kitu yenye M23 iko naomba kila siku, turésoudre shida ya Kongo, shida za Kongo donc zenye zinaleta hii maconséquences yenye tuko na vivre, sababu ile mauvaise gouvernance njo inaleta hizi shida zote. Nasema shida mbili, ni shida ya kwanza donc mauvaise gouvernance njo inazala hii mashida yote. Clientélisme, donc ni kusema kama mtu anapenda kukua élu mu Kongo, inaomba anatukana Wanyarwanda. Unaona, kama unapenda ukuwe voté mu Kongo, il faut utukane Banyarwanda au Barwandophone.
Kama unapenda ukuwe voté Mkongo ukweli, upate sauti, il faut utukanane, il faut useme bale wengine ni Banyarwanda, mie siko Mnyarwanda. Unaona mauvaise gouvernance. Kisha kunakuwa na uongozi mubaya yenye inaacha barabara hajijengwe nini, vitu vya mingi. Ile secteur yenye nilikuambia kama ziko soutenue na ba privé, gouvernement hakuna kitu kenye kinafanya. Kitu sasa yenye inafuata ni nini sasa? Ni ile problème ya crise politique. Inji iko na crise politique, ni kusema uchaguzi ndani ya Kongo hakuna, ni watu wanajiweka. Donc ile gouvernement de peuple par le peuple pour le peuple ya démocratie souverain primaire, sie Wakongomani tuchague mtu mwenye tunataka, ile haiko ndani ya Kongo. Ni kusema sasa ile njoo tunasema tuikale turésoudre shida za nchi. Na kwetu sisi tunafanya vitu viwili, sababu vita, hatupendi vita. Vita inaharibu, vita inaua. Sisi tunafanya vitu viwili, bwana journaliste, tunajilinda na kulinda population peke yake.
Ya ahangaha rero turi muri site ya Kiwanja, ni muri rond-point ya Kiwanja, ngira ngo murimo murabona abamotari inyuma yanjye. Ahangaha ni ku muhanda, uyu muhanda urajya aho bita za Kanyabayonga, uyu nguyu urajya ku mupaka wa Uganda, naho uyu nguyu urajya mu mujyi wa Goma. Ahangaha rero ni muri site ya Kiwanja, ahuriye abarwandafone ndetse n'abo mu bwoko bw'Abandandi cyangwa Abanande. Mu by'ukuri batubwiye yuko babana neza. Impamvu umuntu nambaye agapfukamunwa ni uko mu by'ukuri ahangaha hari ivumbi ryinshi, dore ko uyu muhanda batubwiye ko uheruka mu 1972, ari bwo warimo kaburimbo, nyuma igenda ishwanyagurika. Magingo aya ngaya rero uwo muhanda ukaba warabaye igitaka wose, ntiwamenya ko wigeze kaburimbo. Bamwe mu baturage bo baravuga bati mu by'ukuri uyu muhanda ukozwe ahangaha twamera neza, ariko nanone bafite umuriro w'amashanyarazi, bafite amazi, buri kintu cyose baragifite. Kugeza magingo aya ngaya rero uyu yari umuyobozi w'iyi site, ngira ngo yatubwiye byinshi cyane. Icyo usabwa ni ugukora subscribe, ugakora share, ugakora like kugira ngo ujye wakira ibiganiro bya Bingwa bya buri munsi. Ari nako twamamaza gana kompanyi ya Lomemo Tours and Transport yanadufashije kugera muri aka gace, maze tugukodeshe imodoka zo mu bwoko butandukanye. Tubafitiye imodoka za V8, Toyota V8, Toyota Stexer, Toyota Van, tubafitiye za Hyundai z'ubwoko butandukanye ndetse na za modoka zitwara ba mukerarugendo za Safaris cars. Dutembereza ba mukerarugendo rero muri parike y'Ibirunga, parike y'Akagera, parike ya Nyungwe, parike ya Gishwati na Mukura ndetse n'ahandi hantu nyaburanga. Mu by'ukuri rero nanone Romemo igufitiye za aparitema hirya no hino mu gihugu, ari nako dukura abantu ku kibuga cy'indege cya Kanombe tubajyana mu mujyi wa Kigali mu bice bitandukanye. Reka tubashimire rero. Ahangaha twari mu mujyi wa Kiwanja, aya masaha turi ku isaha ya saa hafi saa 12 zibura iminota 5. Murabona ukuntu activité ari nyinshi ahangaha, nta kibazo gihari, umutekano barawufite. Mu gihe mu mujyi wa Goma aya masaha mu by'ukuri abamotari bamaze gutaha, abaturage barimo barataha biruka bitewe n'umutekano mukeya. Ariko Kiwanja rwose murabona yuko amatara yatangiye kwaka, ariko abaturage baracyagenda, bafite muvoma ziracyakorwa, abacuruzi baracuruza. Mu by'ukuri murabona yuko nk'uko abaturage bakomeje kugenda babivuga, hari umutekano usesuye. Ikindi bafite na gahunda y'isuku, ku buryo mu mihanda yose bakora za sarongo cyangwa se umuganda mu Kinyarwanda. Icyo bivuze ni iki? Ni ukuvuga ngo nk'uko abaturage babivugaga, ahangaha hameze neza, nta kibazo gihari. Reka tubwire n'abumva ururimi rw'Igiswahili, hapa tuko mjini wa Kiwanja, teritwari ya Rutshuru, ni Kivu ya Kaskazini. Ni kusema hapa Kiwanja tuko saa 12 kasoro dakika 5, lakini unaona kwamba activities zinaendelea, watu wanaenda. Wakati hapa Kiwanja kuko usalama, Goma saa 11 kamili watu wanaanza Biko nakimbia, wengine bamotari biko narudia mu manyumba zao, lakini Kiwanja kuko usalama wa kutosha. Ni kusema uraisi au uongozi walituambia kwamba kuko watu ambao wanatoka Goma banakuja hapa. Alituambia kama kwamba familia 50 tayari zimefika hapa Kiwanja juu ya usalama yenye iko hapa Kiwanja. Acha tuambie aseme kuja Kiwanja, kuja mweneo za M23 juu kuna usalama yoyote. Acha tuwashukuru nyinyi zote ambao mlikuwa natufuatilia hapa kwenye Bingwa News TV. Ya nini?
Makuta pesa ni kidogo, pesa
Pesa ionekane. Juu ya nini?
Pesa ni nini papa?
Samaki ni ngapi?
Samaki kuko ya 8000, 9000, 7000, 3000.
Mnazitoshaka wapi?
Natosha Nyakakoma.
Nyakakoma?
Ndio.
Mnaenda bila shida?
Tunaenda bila shida.
Nyakakoma.
Ndio.
Nadhani hapa mlishaujisha kama gari mbili depuis asubuhi.
Samaki hazikufa kila bali mimi zinafika hapa zinakuwa za kidogo na makuta wanakosekana.
Ndio.
Na nyinyi mkauza tu mnatusaidia.
Maanake hakuna franga mwa masiku. Zilienda wapi?
Na nimeangalia sana kosa mnataka yatakuwazo.
Lakini huko samaki abatie ndani manani madawa.
Hapana, kwa bila dawa. Toka kule zenye hoka mpaka peke.
Hizi.
Dawa tabo.
Mnaisha kumfungo wala ni kilo?
Kwa ya mmoja. Hapa ni moya moya.
Ni moya moya tu, moya njo 3000. Moya moya njo 3000. Wala mfungo moya.
Mbona iko bei sana? 8000 francs congolais. Ni 8000 francs congolais. Mbona kadogo? Ile ni mboga. Sasa ni kusema ile ni 5000. Unatia na bunga bugali, murongo wa bugali ni ngapi? Vyote na murongo wa bugali. Bone bei iko yulu sana. Ninaona bei iko yulu sana. Jua nini bei inakuwa yulu sasa? Ni kusema wala mabarabara zinakuwa ziko mubaya kutosha samaki kule vinakuwa shida. Manake barabara iko sawa kufika Nyakakoma. Auendake kule we? Unalanguriaka hapa. Nadhani iko bei juu. Sijui kama ni sababu gani iko bei. Amubaulizake kwa kujua nini iko bei?
Ile kazi yangu ni kurangura, haiko kuuliza tena, watu washaambia hivi hivi. Sitawauliza tena kama ni
Manake hapa mrongo ya bugali ni ngapi?
Ni bei mbalimbali, kuko wanashakisha hapa kwa ya 5000, 1000 francs, hadi 1000 francs.
Mrongo ya bugali?
Kuko murongo ile ya 1000 francs. Kisha kuna kwa ile ya shakiwa, ni wewe ni
Ile ni base.
Ile ni base.
Murongo ni 1000 francs.
Kuko ya 1000 francs, kuko ya 500.
Samaki iko bei kali, mimi sijui kama naweza pata franga za kuuza.
Hapana, unuzie mie.
Iko bei sana. Lakini unaweza ikula pale pale.
Ehe, hapa hapa unanjana.
Na hakuna bugali basi.
Hata bila bugali unakula.
Ndiyo. Habari?
Nzuri.
Hapo uko wapi? Ni msoko ya wapi?
Msoko ya Mabuku Kiwanja.
Kiwanja? Sasa tunatafuta tukuulize kuhusu usalama. Amani ni aje hapa sasa?
Amani iko me crise njo danzi. Crise njo natutesa.
Crise njo inawatesa. Jua nini kwa crise?
Amani iko mega hatuna makuta.
Jua nini hamna makuta?
Hatujui.
Wala ni juu batu bagoma bakwake tena huku sana.
Juu manje nafungana fungana sana. Njia zinafungana.
Njia zinafungana. Kutoka upande wote.
Ngambo Butembo njia fungana. Ngambo yule ino mamoto ndio shida.
Ni kusema lakini usalama?
Usalama iko sana tu. Hatusikeke masasi.
Ndiyo. Mbele mlikuwa nasikia masasi?
Mbele vyote wasikia masasi, mimi sasa tukie masasi. Mimi wengine vyote ni salama.
Me franga?
Franga na katala.
Unaujisha nini?
Bunga ya bui, mutama, soja, ngano, yote.
Sasa bana kunya bui kila siku.
Baka wanakunya bui zote.
Sasa inaonekana kama uko na franga.
Kona ngozi ya bien mama.
Bo.
Natakata.
Namna gani nasona makuta?
Eh?
Siona makuta. Natakata namna gani?
Yes, niko naona basi kwa mwekunda.
Kwani usalama iko bien. Hatusikiake masasi. Baki sasa unajisikia ndalala.
Ndio. Lakini
sasa unasikia usingizi ndalala. Bila ni kweli.
Lakini bui watu wanakunywa bui kila siku.
Kila kitu.
Bateja biko nakuya.
Biko nakuya sababu anajisikia. Anabaleta.
Lakini sasa hapa kulikuwa hapa mwizi mbele.
Na sasa hivi.
Sasa hivi iko. Jwani na abatoshe mwingine.
Bo barapuka kidogo tu, mweko bobona milango sa mama hivi.
Lakini iko sana saa mbele.
Mehe iko sana. Jiko na jiwinda. Jiko kamuna sana bahati.
Hana bahati. Manake uko. Manake na nda iko na jificha jificha.
Maka ni kujiwinda. Akabahatisha naiba. Baba kamuna sana bahati.
Hapa ni kiwanja naona mnafika kama saa 12 zishatimia. Mimi naona
Hapa, ukapenda sasa utasikia msikilo ndalala. Baki sasa utapenda ndalala.
Msoko. Mnatoka msoko saa ngapi?
Sasa mnajisikia.
Ndio. Mnafika hata ma 23h na
mimi nafunga 20h.
20h. Na ungali msoko? Mimi nasikia kuko usalama sana.
Manake pale nimechoka.
Pale ni sawa kabisa. Manake shida ni ya franga tu.
Franga tu. Na bamwizi.
Bamwizi? Na huko natuambia sasa sawa na wakamata wanawatia fasi fulani.
Bila tuvijue. Bila tuvijue.